Leo ni Jumatatu ya tarehe 4, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana kwenye Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika sehemu mbalimbali. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameendelea kuwataka wataalamu wa afya kufanya uhamasishaji kwa wananchi kujiunga na mifuko ya bima ya afya ili kuepusha gharama za matibabu pindi wanapopata maradhi. Dr. Gwajima ametoa msisitizo huo mara baada ya kupokea malalamiko ya wananchi mbalimbali wenye ndugu wanaotibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipofanya ziara katika hospitali hiyo hivi karibuni.
Wataalamu hatujazungumza kutaka kuwaelimisha wananchi kwa upole na kwa utaratibu waelewe. Wengi wangechangia hizo za 30 30. Tulikuwa tunasema hapa tukichangia watu milioni 20 hizo za 30 30 hela yake sio ya kitoto. Sasa huko Muhimbili nani kaja fulani anaomba msamaha. Aha, huyo ni mwanachama wetu huku, mnamuona kwenye mfumo, tunamuona. Mnamdai shilingi ngapi? Milioni 4. Huyu alichangiana pamoja na wenzake huku chini. Lete madai tutakulipa sisi. Ile sasa inafanyika hivi inavyosema Dodoma, hospitali ya mkoa pale wanauza zile kadi za CHF hata kwenye mabasi, hata kwenye minada, alafu zinanunuliwa na watu hata kama ni wa Mwanza. Alafu sasa kwa sababu wanakuwa wameikusanya wao hela pale Dodoma wanayo, wakisikia Mwanza wanasema huku Seketule tumemtibu mtu wenu alikatiaga kadi huko Dodoma, hela mnayo. Hospitali ya mkoa wa Dodoma na katibu tawala wa mkoa wa Dodoma wanazichukua zile pesa wanazituma wapi? Mwanza. Sasa hizi habari Watanzania wangu hawaambiwi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameweka mazingira mazuri sana, ila sisi wataalamu tunashindwa kuwafikia nyinyi, kwa sababu na nyinyi nimewapata hapa na mimi ni mtaalamu, nimeamua kwanza niwafikie hapa, muelewe kwanza kwenye hilo, na nyinyi mkawe mabalozi, na namba ya simu nimewapa, na sisi tutajitoa kweli kweli kuliongelea hili kwa makabila yote, mpaka yule asiyejua Kiswahili naye aelewe, ili watu wengi wa huku chini wachangie kile wanachotakiwa kuchangiwa kwa pamoja. Sio mtu anachangia watu 10 wako 200 kwenye kijiji, alafu kesho akiumwa kwanza anaanza kuchangia siku anaumwa. Tunaanzia kwanza hapo. Bima haichangiwi siku unaumwa, unachangiwa ukiwa mzima. Lakini hata uchangiaji sio lazima utoe shilingi 30,000 zote kwa mpigo. Unaweza ukasema mimi natoa 10, mwezi ujao 10 nitakuwa nimemaliza. Tatizo sisi wataalamu sisi tunatumiaga hesabu gani kuyafuatilia matatizo ya wananchi, kitu ambacho hesabu za mwaka 2021 itabidi zibadilike kabisa kabisa kabisa. Lakini suluhu ya kudumu, ajenda ya bima tuielewe. Maisha yetu mengine yanakatika kwa sababu hatuelewi ajenda hizi, ila tutaimarisha mifumo ya kuwaelezeni nyinyi kwenye kamati za vituo kule, kwenye bodi kule, wako wananchi wao wenyewe wako kule, hawazungumzi hizi habari kwa sababu hawaelewi.
Hizi ni taarifa na update kutokea Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.